Kwamba wao ndo walikuwa wenyeji, wao ndo walikuwa nyumbani, lakini mashabiki wa Simba wamekuja na wameshangilia muda wote. Ndio kitu pekee ambacho tunaweza tukajivunia hii leo ya kwamba wametuheshimisha, wametuonesha kwamba hawakati tamaa na timu yao, licha kwamba tumepoteza mechi mbili dhidi ya wapinzani wetu mfululizo, lakini mechi ya tatu bado wamekuja vile vile uwanjani. Kwa hiyo cha kujivunia sana hii leo ni mioyo ya mashabiki wetu, hakika wanatupa kile ambacho tunastahili kutoka kwao. Lakini kwa upande wa matokeo hatuna cha kujivunia sana. Tulistahili kupata alama tatu, tulikuwa mbele dhidi yao, tulikuwa bora dhidi yao, tulikuwa superb sana hii leo. Nikikuuliza mchezaji gani wa Yanga hii leo kacheza vizuri, huwezi kumpata mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja alikuwa anakimbia kimbia tu. Lakini wachezaji wa Simba hii leo walikuwa superb sana. Matokeo hayajakuwa rafiki kwa upande wetu, ndio maana nasema tunaumia mno. Ni sare, lakini tunaumia mno kwa sababu hatukustahili. Akili kubwa, lakini tungeweza kuwa na magoli mengi kama hayo kwa sababu tulikuwa na nafasi nyingi kama hizo ambazo tumezitengeneza. Lakini mwisho wa siku ukipata goli moja alafu mpinzani akija akirudisha, maana yake ni kwamba goli lenu unakosa hata nguvu ya kulizungumzia. Lakini kama lingebaki hilo hilo ama angekuwa mengi ya design kama hiyo, maana yake ni kwamba hii leo tungekuwa na nafasi kubwa sana ya kutamba. Mimi niseme tu ya kwamba hii leo mpinzani wetu ana bahati kubwa sana. Hii sare anatakiwa aifanyie sherehe kubwa sana. Alistahili kipigo kikubwa sana kulingana na namna ambavyo tumecheza, ubora tuliokuwa nao, ubora tulioingia nao, determination ambayo tuliokuwa nayo, na nyinyi wenyewe mmeona hii leo. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa timu yao hakuna cha maana ambacho amekifanya, walikuwa wanakimbia kimbia na kuanguka na kucheza rafu. The rest Simba tulitawala mchezo, tulikuwa superb sana hii leo.